Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah, wanamuita Rukia bin Nacharia, Rukia bin Nachurari, wanamuita dada Rushaynah, Rukia bin Nachurari. Haya bwana, eti Rukia bin Nachurari. Haya, sasa hapa kuna hii video bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa ya mwanadada Rushaynah, wanamuita Rukia bin Naturari. Yani maana yake ni kwamba ni Rushaynah mtu wa natural au Rushaynah natural beauty. Na hapa bwana kuna video yake hapa, wanasema hapo akiwa bila makeup wala wigi. Hana makeup wala wigi. Ndo alivyo hivyo Rushaynah. Bila makeup wala wigi, na ndivyo alivyo hivyo Rushaynah. Sasa hapa wamekuja na kuposti picha yake hapa, alafu na kuanza kuidiscuss kwamba jamani, huyu ni Rukia bin Naturally akiwa bila makeup wala wigi. Ndio maana nikionaga mnamfananisha na twiga wa Ununio na chekaga kijo Baden. Maana kwenye uwanja wa reception Rukia yuko very very beautiful. Najua hata half caste anajutaga kumpoteza. Manake wanasema half caste ni Haji Manara. So hapa anasema kwamba katika uwanja wa reception Rukia yuko very very beautiful. Najua hata half caste wetu anajutaga kwa nini alimpoteza. Baada ya kuwa amesema vile, huyu akaja akasema huyu dada ukimuona live anachekesha, sura yake ipo, sura yake hapo sio natural, ni msaada wa filter. Yeye akaja akasema sema wewe aisee, mimi nilimuona live kwenye hoteli alipita kula nadhani. Anasema ni hayupo hivyo kabisa. Yeye akaja akasema umesema yote kwenye tamthilia ya kwamba umesema yote kwenye tamthilia ya Mawio, hata hanogi, yani simuelewi kabisa. Yeye akaja akasema nami nilitaka kusema hivyo hivyo, hiyo ni filter tu ambayo imembeba. Sasa hapa manake huyu hapa anasema ukimuona live mwanadada Rushaynah sivyo ambavyo anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, kwamba filter tu ndo zinazombeba na wala sio mzuri kama ambavyo anaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema pia kwamba alikataga nywele zake. Huyu akaja akasema rangi inakata sana nywele. Itakuwa ndo sababu. Kwa sababu kwamba afadhali pia nywele zilikuwaga zinaonesha kabisa kama ngumu na hazikuwa zampendeza. Huyu akaja akasema kumbe mbona hamkusema mimi nime ibonde kwamba mimi nimeidobeka. Uwi anasema nikaweka nini sasa nitoe hii rangi. By the way, huyu hapa alikuwa ajui kama rangi inakata nywele. Kwa hivyo anasema jamani, mbona hamkusema mimi tayari rangi nimeshaiweka kwenye nywele zangu. Kwa sababu kwamba kumbe mbona hamkusema mimi, amerudia comment. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli, eti nimeidobeka. Yakaja akasema pia kwamba huwezi kufanya kitu tena hapo, ujitahidi tu na streaming kila wiki, la sivyo zote zitaisha, maana rangi inakakamaza nywele, zinakuwa kavu sana, ndo chanzo cha kukatika. Mafuta pia huo unaweka kwa wingi. Huyu akaja akasema pia kwamba mzuri kweli kweli, ila kapotea, ni zamu ya Zailisa sasa. Anasema kwamba akae kwa kutulia huyo Rushaynah. So huyu hapa anasema kwamba Rushaynah ni mzuri kweli, lakini kwa sasa kapotea, ni zamu ya mwanadada Zailisa. So Rushaynah akae kwa kutulia. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye mawio mbona hayuko hivyo. Huyu akaja akasema lakini pia si mbaya. Huyu akaja akasema hata mimi nimemuona kwenye mawio hamna uzuri huo. Huyu akaja akasema kwamba hiyo pia ni filter, kwa sababu kwamba kwa kweli wasitufanye sisi mazombi, wakati hiyo ni filter tu tunatumiaga. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo hivi, kwamba ndo hapo hivi, sijui huwa wanatuona washamba sisi. Manake huyu hapa anasema jamani, msitufanye sisi washamba na wajinga, hayupogo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema we see him here in the mirror without filter.
Yeye akaja akasema nilikuwa naisubiria hii comment. Yeye akaja akasema kwamba amepoa mno. Yeye akaja akasema sana tu. So huyu hapa anasema kwamba we see him. Lakini hapa alikuwa anataka andika kwamba we see her here. Na mwingine pia akaja akasema kwamba hawa wote ni wanawake wa shoka. Wapewe maua yao. Issue sio kufananisha, issue ni kuweza, kwamba issue ni we kuweza mai wangu. Yeye akaja akasema kwamba kaangalie mawio ndo utajua, kwa sababu kwamba kashatoka kupewa haki yake, anaburudikia kwenye jicho la uchovu wa dimbili tu ndo anaelewa. So hapo huyu hapa anasema kimwangalia Rushaynah ni kama ametoka kupewa haki yake ya ndoa, so anaburudikia tu kwenye jicho la uchovu. Yakaja akasema mzuri sana, nimewahi kumuona live I say, hatari, kwa sababu kwamba uzuri sio shida zake, kwani kuna shido. Yakaja akasema Rukia ni mzuri mashallah, tena mzuri kabisa, tatizo moja tu kuvaa jamani, hajui. Na hizo wigi ndo asiwa anavaa kabisa, ama avae human hair, hizo plastic anavaga anasema kwamba ni za kishamba sana. Comment yangu isiguswe jamani. So hapa anasema kwamba Rushaynah ni mzuri kweli, lakini issue kubwa ni kutojua kuvaa. Kwamba Rushaynah ni hajui kuvaa hatari. Hajui kuvaa balaa. Au yakaja akasema kwamba half caste huyo vipi? Yakaja akasema mawio jamani, mawio. So watu wanasema kwenye tamthilia ya mawio huko wanamuonaga sio ambavyo anaonekana hivyo. Kwa sababu kwamba lizuri kweli kweli, kwa sababu kwamba lidada lizuri nyie. Kwa sababu kwamba swali langu aliposema ako na miaka 25, ina maana aliolewa na half caste akiwa na age gani, au wakati anamzaa yule mtoto wake kwa kaka producer alikuwa na miaka mingapi vile? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba saa uzuri unamsaidia nini Zai Buga? Kwa sababu kwamba kumbe wanaume wanaangaliaga na uzuri. Yakaja akasema mnafananisha watu waliozaliwa kila mtu na baba na mama yake. Hebu acheni ujinga, jifananisheni na nyie hapa tuone. So ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba kazi mnayo, kwa sababu kwamba mzuri kweli, lakini kutesa ni kwa zamu, na sasa ni zamu ya Zailisa.